Ukiwa ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali za kimichezo popote pale ulipo, karibu ni juze uko wapi na unanifuatilia ukiwa wapi. Hii ni miongoni mwa eneo ambalo ama hili ni miongoni mwa eneo ambalo unapata taarifa mbalimbali za kimichezo zenye uhakika, uchambuzi pamoja na maelezo kwa undani. Hakikisha kwamba una subscribe ili kuzipokea na kuendelea kuzipata taarifa hizo mbalimbali. Inaelezwa kwa mwenendo wa majeraha wa kiungo Taddeo Lwanga raia wa Uganda umefanya kocha mkuu wa Simba Pablo Franco Martin alazimike kumwongeza mkataba mpya kiungo wake raia wa Zambia, si mwingine Magician Left Foot Rally Bwalya. Bwalya alisajiliwa na Simba Agosti 15, 2020 akitokea Power Dynamos Football Club ya kwao Zambia, huku usajili wake ukizua taharuki kubwa watani wao Young Africans ambako tayari walikuwa wameshaonyesha uwezo mkubwa ndani ya kikosi hicho, jambo ambalo limemfanya Pablo kumwombea mkataba mpya. Lakini kwa kwamba pamoja na mkataba mpya kutarajiwa kuisha katikati ya msimu huu, majeraha ya Lwanga yameufanya uongozi huo kulazimika kumwongeza mkataba ili aweze kusaidiana na kiungo huyo mkabaji atakayekuja kuchukua nafasi yake. Kuna wachezaji wengi wanatarajiwa kuachwa mwishoni mwa msimu huu na mmoja wapo ni Lwanga ambaye hali yake ya afya imeshakuwa ya kutisha tangu alipofanyiwa upasuaji, hivyo uongozi umelazimika kumbakiza Rally Bwalya ndani ya timu hiyo ili kulainisha safu hiyo ya kiungo. Kocha ameutaka uongozi umpatie mkataba mpya Rally Bwalya kwa sababu bado anaamini kadiri anavyopata michezo mingi atakuja kuwa mmoja ya viungo tishio nchini, kwani ni kati ya wachezaji ambao wanaonekana kwa kawaida kama asipojua ufundi wake unaweza kumuona ni wa kawaida. Kwa hiyo kupata majeraha ama kuwa na majeraha kwa mchezaji Taddeo Lwanga kumempa nafasi ya kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba Rally Bwalya, ambaye awali taarifa ziliripotiwa kwamba huenda Simba wakamtupia virago, na hii ni kutokana na kile kilichokuwa kimetajwa kwamba hajafanya kile ambacho walitaraji, na kwa uongozi na kwa kiasi kikubwa pia baadhi ya mambo ikiwa yanatajwa kwamba hayakwenda sawa sawa, lakini kwa kiasi kikubwa pia hivyo ndivyo ambavyo taarifa zinavyoripotiwa hivi sasa, mara baada ya kuandika ripoti kwa kocha Pablo Franco Martini akieleza uongozi juu ya kila anachokitaka, kila ambacho hakitaki katika msimu ujao, kwani ndiye atakaendelea kuwa kocha kikosi hicho, na hivyo watu wakisubiri kuweza kuona maswala ya kwendaje, lakini kwa kiasi kikubwa pia nini kinachowezekana kufanyika kwa hivi sasa ndilo swali kubwa na swala kubwa kwa upande wa uongozi wa Simba, kwa maana kwa hiyo ama hayo mapendekezo ambayo yamepewa pamoja kwa upande wa kikosi cha Simba, lakini pia na mapungufu kadhaa ambayo yameonekana katika msimu huu ikiwa ni eneo la ushambuliaji, lakini pia hawajawa na consistent eneo la ukabaji. Tumeangalia Kanuti naye ni miongoni mwa watu ambao majeraha, gari siku moja garage, siku moja barabarani. Kwa hiyo lazima watazame kwa kina ni kitu gani cha kutafuta suluhu kwenye eneo hilo.